PromoverTV, a home of testimonies.
Yes, shalom shalom mtazamaji na msikilizaji wa PromoverTV, karibu sana. Leo niko maeneo ya Tabora ama unaweza kupaita Mboka Manyema. Niko maeneo ambayo yanafahamika kama Kidatu B, hapa Ipuli, manispaa ya Tabora na mkoa wa Tabora. Sasa leo tukapata nafasi hii, nikapata nafasi ya kumpata mchungaji ambaye atatuelezea kwa uzuri majina yake. Mungu mwenyewe ama Kristo anamuita, anamwambia sasa unahitaji wewe utumike katika shamba langu. Kama unavyojua maandiko yanasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kristo anamwambia nahitaji unitumikie. Anapata misukosuko, watoto wake wawili wanafariki dunia na mambo kadha wa kadha, lakini leo hii kasimama na amefungua huduma hapa. Licha ya changamoto nyingi, najua pia utaweza kuziona, na kama unaweza kumshika mkono, unaweza kumshika mkono, naamini utabarikiwa sana. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Emmanuel Ignas Madili, na tuko hapa Mboka Manyema, Tabora. Karibu sana.
Naitwa Mchungaji Tumaini Simoni Mihalalo. Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya mzee Simon Mihalalo. Mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji kinaitwa Kitema.
Umeona eneo na mtazamaji anaona kanisa hali kidogo sio sawa, sio shwari, na umesema unateseka wakati wa mvua, kipindi cha ibada ambacho kinaleta shida wakati tunazungumza mara ya kwanza, na tulipenda kufika hapa ili kujua changamoto nini hasa kubwa katika eneo hili lote la kwako, na ili eneo lote la kanisa ni kanisa ama mnapanga mahali hapa?
Naam. Ashukuriwe Mungu, mtazamaji unayenitazama. Na mahali hapa kama nilivyosema, tumeanza mwaka 2021. Mwaka 2021 baada ya kuanza mahali hapa, kwanza hatukuanzia hapa. Kuna sehemu tulianzia kwenye Mwembe nikiwa na familia ya familia tatu pamoja na familia yangu. Mwaka 2022 tulipata muujiza baada ya sisi kuwa tunahangaika, tukachangishana na ndugu na jamaa kwa tusapoti, tukanunua kwanza uwanja mahali tulipo, tukatoka kule kwenye Mwembe tukaja mahali hapa. Kwa hiyo huu ni uwanja wa kanisa. Baada ya hapo tumeendelea kuchangishana, tukatengeneza jengo la muda kama mnavyoona, tukaweka miti, tukaweka na haya mabati makukuu kwa michango yetu. Ashukuriwe Mungu, sasa hivi wako waumini 35, tukichanganya na watoto wanafika 50.
Hongera sana. Wengi sana, idadi kubwa.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini eneo ni la kwetu, na jengo hili unavyoliona, tuliponunua hapa ilikuwa ni kiwanja cha mtu, alikuwa amejenga nyumba ya kuishi. Sasa muujiza tuliopata hapa, zile tofali ambazo alikuwa ametengeneza vyumba ndizo tulibomoa vyumba vya ndani vile, tukazungusha kama ulivyoona. Baada ya hapo ndo tukatafuta fedha, tukanunua mabati ya makukuu tukaweka. Lakini changamoto iliyopo, haya mabati ni makukuu yana matobo. Kwa hiyo wakati wa masika unaona jinsi jengo lilivyo, tunahangaika sana. Tunahangaika sana. Kwa hiyo ombi langu kwa mtazamaji kwamba anapotazama jengo hili bado tuna changamoto la jengo. Na upande wa pili bado ukitazama humu ndani hatuna simenti kwa sababu ni la muda, na pia tunakalia mbao ambazo sasa mnatazama kama ulivyoona. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa. Na sivyo tu, tuna changamoto ya mazingira kama unavyoona. Kuna wakati mwingine tunakuta wamejisaidia humu ndani ya jengo, kwa sababu ni jengo la muda na liko temporary, basi Tunaamua kuvumilia hivyo. Kwa tungetamani tupate watu ambao wanatushika mkono ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri ambao tunaweza kumwabudu Mungu tukiwa na amani. Lakini ashukuriwe Mungu, pia tulipata changamoto ya vyombo, hatuna vyombo hapa kanisani. Lakini ashukuriwe Mungu tuna vyombo vidogo ambavyo tunavitumia, tukawa tunasumbuka sana. Baadaye tulipata marafiki wakatushika mkono, tumejaliwa kupata umeme TANESCO. Lakini tumepata changamoto ya TANESCO kuja kutuwekea umeme hapa. Wametupa tahadhari kwamba eneo sio sahihi, wanaweza kuja wakaiba mita, na kabla hawajaja kutufungia walikuja wakaharibu wayalingi ambayo tulikuwa tumetengeneza, wakabeba waya zote. Lakini baadaye tumepata neema tena tukarudisha wayalingi na TANESCO wakaja wakatuletea umeme. Kwa hiyo changamoto iliyopo bado mazingira sio rafiki. Kwa hiyo tunatamani tupate watu ambao wana moyo wa kuweza kutusaidia. Huduma hii ni changa kama ulivyoona na jengo kama ulivyoona, lakini hitaji langu kubwa, nina kiu ya kutumika, lakini eneo bado sio salama.
Sawa sawa. Mtazamaji na msikilizaji, nadhani unaona na vile ambavyo mtumishi anaeleza, unaona mazingira, unaona namna yoyote ile, na kama kuna jambo lolote ambalo unaguswa, unatamani kusindikiza huduma ya mtumishi wa Mungu na jambo lolote, na yeye yuko hapa na atatuambia kitu gani ambacho anatamani kuanza nacho. Kama mtu akiguswa leo hii, jambo gani ambalo unatamani afanye kwa ajili ya hapa?
Jambo la kwanza natamani tungepata viti.
Viti.
Kama ulivyoona tunakalia miranda. Kuna watu wengine hawawezi kuja kwa sababu ya mazingira sio rafiki. Ana kazi ambazo zinaweza kumuumiza, anasema hapana. Kwa hiyo tungepata muujiza wa viti, ingempendeza sana Mungu. Lakini si hivyo tu, tungetamani tupate hata mtu wa kuweza kutushika mkono kwa ajili ya mifuko ya simenti, kwa ajili ya kuanza ujenzi mahali hapa kanisani. Hiyo ni kiu yetu. Lakini kama unavyoona jengo letu, kwa kiangazi hatuna shida, lakini kama kuna mtu ambaye anaweza kuguswa, kama baa tunavyoona ni chakavu, tunanyeshewa sana na mvua. Tungetamani sana tupate mtu ambaye yuko tayari kutusapoti, angalau tupate hata mabati ili tuweze kutoa haya ambayo yameisha, ili tuweze angalau tunakaa kwenye ibada kwa utulivu kabisa.
Sawa sawa.
Amen.
Anaweza kukupata vipi mtu ambaye anaweza kusupport? Namba yako?
Namba yangu ipo ni 0765 54 13 85.
Nirudie tena.
0765 54 13 85. Hiyo namba inapatikana masaa yote na hata kwenye WhatsApp ndo ipo.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Na
Mtazamaji na msikilizaji, kwa mawasiliano, kwa jambo lolote ambalo unalo kupitia Promover TV, namba zetu ni hizo zinaonekana. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Emmanuel Ignas Madili, na uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia. Kama huja subscribe, bonyeza hiyo tu nandi hapo subscribe na share ili wengine waweze kupata, na utakuwa umebarikiwa sana. Uwe na wakati mwema. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa.
Yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.